Kwamba aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali afichaye dhambi zake atasamehewa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, agizo hili liko kutoka zamani. Wanajiandaa kujitakasa. Wekeni uovu mbali na maombi ya utakaso katika nyakati za mwisho tulizo nazo nitakuonyesha. Nimesema nitakupitisha kwenye kijito cha utakaso kwenye maandiko kwa dakika chache tumalize. Musa wanaandaa mioyo yao. Tuangalie hatua nyingine ya nne, maandalizi. Wanamwandaa Bwana ashuke ndani yao. Wanamsihi Bwana watakase, wametenda dhambi, madhabahu imechafuka kwa sababu ya kundi lile. Haleluya. Imenajisika madhabahu kwa sababu ya kufanya vitu vivyo salama. Nisikize mtu wa Mungu, inawezekana utapona na wewe ndani ya moyo wako. Mimi katika nyakati za mwisho Bwana muomba, inawezekana imenajisika. Dunia imejaa uovu, jicho navyotazama kila mara linakutana na uovu. Kwa hiyo kwa maombi ya siku ya leo tumlilie tena Bwana, anafufua vipawa, karama, wito ulioko ndani yetu ndio kinga pekee itakayotusaidia kudumu hemani, ndio kinga pekee yake itakayokusaidia kushinda uovu, ndio nguvu pekee yake itakayotuwezesha kusimama na Kristo. Mstari wa 10 anasema hivi. Hapana, mstari wa 10. Kisha Musa akatoa hayo mafuta matakatifu ya kutiwa, akatia mafuta maskani na vyote vilivyokuwamo na kuvitakasa. Musa akaanza kuvitakasa. Bwana Yesu asaidie sana. Nilisema siku moja nyumba ya ibada vifaa vyake sio vya kutumika sehemu mbalimbali. Kuna makanisa yanakodisha viti, vinapelekwa kwenye maukumbi mbalimbali, vinapelekwa kwenye sehemu za uharibifu wanaponena mabaya. Kuna wahubiri wanakodisha sibika zao, tayari unajisi unaingia. Vyombo vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya kutenda kazi havitakiwi kutumika na nje ya neno la Bwana. Musa akavitakasa. Yawezekana vilitumika kinyume. Musa alikuwa ni mwanaharakati, alikuwa akiomba, lakini wana wa Israeli makundi huku alijikuta anatenda uovu. Yawezekana vitu vilishirikishwa, vyombo vya nyumba ya Bwana vilitendwa kinyume, vilifanya kazi, walivitumia kinyume na neno la Bwana, vikatiwa unajisi. Bwana atusaidie sana. Lakini ninatoa tahadhari pia na wewe mtu wa Mungu, vitu vilivyowekwa wakfu katika nyumba ya Bwana, sipika sio za kugotisha kupeleka kwenye masherehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Vilivyowekwa wakfu zile hazitakiwi kufanya kazi tena sehemu nyingine. Ni vyombo vya madhabahu, zinaweza zikatiwa unajisi pia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akutunze uweze kuangalia haya na kuyajua. Musa anaanza na vyombo vilivyokuwa vimo ndani ya hema, anaanza kuvitakasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaanza kuvitakasa vile vyombo, vile ngoma, yale vile vilivyokuwa vipamba, rangi ya zambarau, mamajoo mbalimbali, anayatakasa, analia mbele za Bwana. Sikiza niendelee hapa, ubarikiwe sana unaendelea wewe hapa siku ya leo. Anasema hivi, mstari wa 11. Kisha akayanyunyuza hayo mafuta juu ya madhabahu mara saba na kuitia mafuta madhabahu na vyombo vyake vyote na birika na tako lake ili kuvitakasa. Unaona, Musa anaitakasa madhabahu. Nimesema madhabahu inaweza ikachafuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Madhabahu inaweza ikachafuliwa. Watu wa namna gani wanaoichafua madhabahu? Wasiokuwa na mioyo ya toba hata kama wamekosea mbele za Bwana, waliozoea ibada, walioizoea madhabahu. Bwana Yesu asaidie sana. Wana wa Israeli walizoea madhabahu. Haruni na yule mwanamke walizoea madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ukiendelea mbele sana, walizidi kuizoea sana, wakuwa na mioyo ya toba. Tunaona yule mwanamke akaangamia, lakini Haruni akapata upendeleo. Bwana Yesu asaidie sana. Pamoja na kwamba alikuwa ameshiriki kile kitendo cha uharibifu, anaitakasa madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Walizoea madhabahu lile kundi, na sisi tutamwomba Bwana kwa sababu inawezekana kanisa madhabahu wameizoea, wamemzoea Bwana wa majeshi. Kama kanisa tumemzoea Bwana, akatusamehe. Haleluya, akavitakasa. Hatua ya nne hiyo. Lakini mstari wake wa ngapi? Wa 11. Mstari wa 13 tunaenda wa 12. Kisha akamimina mafuta hayo ya kutia vichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Akaanza kumtakasa aliye kiongozi, akamtakasa Haruni pia Na sisi tunamwomba Bwana leo atutakase, aliye mwana wa Mungu, aliye kuhani mkuu, atuwekee mikono tena, aliye Yesu Kristo mwenyewe. Anasema kwamba kitabu cha Waibrania 4 ya kwamba nasi tunaye kuhani mkuu anayechukuliana nasi. Bwana Yesu atusaidie sana, atatutakasa, atatupatanisha. Tunajiandaa kwa ajili ya maombi ya utakaso kwa dakika chache hizi, saa 8 tu tumalize. Bwana Yesu atusaidie sana. Kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Musa anaanza anatia hatua ya tano kumtakasa Musa, kumtakasa Haruni ambaye anakaa na ile makutano kila wakati. Wakati yuko kwenye maombi mlimani kula anateseka, anasikia sauti ya Bwana. Haruni yuko na lile kundi, kwa hiyo anaanza na kumtakasa ili aweze kusaidiana naye wakati wa kulitakasa lile kundi. Haleluya. Tumeona ameanza juu ya vyombo, tunaona ameanza juu ya madhabahu, lakini tunaona hapa pia tunaona vitu vinavyotumika kutakasa madhabahu. Lakini mstari wako 13, kisha Musa akawaleta wana wa Haruni na kuwavika mavazi na kuwafunga mishipi na kuwavika vilemba kama Bwana alivyomwagiza Musa. Anaanza na tendo la kuambia wale wana wa Haruni, wale wana wa Haruni anawaambia nao, anaanza hatua nyingine tena ya tano. Ana maana ya mshipi ni kuwaweka tayari kwa ajili ya kujitakasa, ni kuwaweka tayari kwa ajili ya kujisogeza mbele za Bwana, ni kuwaweka tayari kwa ajili ya mioyo ya unyenyekevu. Ndiyo maana ya mshipi ndani yao aliwawekea mkanda wa kweli. Bwana tusaidie sana. Ndiyo iliyokuwa namna moja ya kuweka ya kujitakasa ndani ya kujiandaa kuingia mbele za Bwana. Akawavika mikanda, akawekea mishipi kwa ajili ya kujiweka tayari kwa maombi ya utakaso. Nisikize niendelee, mtu wa Mungu. Mstari wa 14. Kisha akamleta yule ng'ombe, akaanza na hatua hii sasa ya kuanza kufanya kazi aliyokuwa ametumwa kwa ajili ya kuitakasa mioyo yao, kwa ajili ya kulitakasa hema, kwa ajili ya kuwatakasa ile jamii, kwa ajili ya kuwatakasa ile kusudi, wale ambao Mungu alikuwa na kusudi nalo. Na sisi watu wa Mungu tumetoa wito katika maombi ya siku 21, wakati utaendelea na toba katika hizi siku tatu, kwamba Mungu ana kusudi na wewe ndani ya maisha yako, hataki upotee wala kuipuuzia neema. Kitabu cha Petro wa pili ile sura yake ya 3 mstari wa 9 anasema kwamba ahadi ya Mungu haikawii kutimia kama vile wanadamu wanavyozadia, bali Mungu anataka kila mmoja afikirie toba.
Wala wakutambui,
Wakafikiria toba. Sikiza mstari wa 10 na ngapi?
Mwambie Yesu
Akamleta, mstari wa 14.
Wimbo huu ni wimbo wa mapambano.
Kisha akamleta yule ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, na Haruni na wanawe wakaweka mikono yao katika kichwa cha huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi.
Nasema Mungu
Sikiliza,
Mungu akutokee, asimame mbele.
ninakuonyesha jambo ambalo yawezekana ukweli haujawahi kufunuliwa.
Jehova yu karibu.
Maandalizi haya tunaona kumbe inapaswa pia
Simama, tetea kanisa lako.
waonekane watu kadhaa kwanza ili waweze kulisaidia lile kundi. Tunaona anamtayarisha Haruni kwanza ili asaidiane naye ili apate kibali mbele za Bwana. Maandiko anasema kwamba wakashika hiyo ng'ombe kwenye kichwa akaiwekea hivi kwa ajili ya kutamka neno, ili wakati atakapoichinja ile sadaka, maombi ya wana wa Israeli yaweze kusikiwa, dhambi za Waisraeli ziweze kufutwa, dhambi za Waisraeli ziweze kufutwa. Maana yake walikuwa ni watu wa aina tatu. Alikuwepo Musa kiongozi aliyekuwa kuhani, lakini alikuwepo pia msaidizi wa Haruni, wa Musa ambaye ni Haruni, lakini pia alikuwepo wana wa Haruni, maana yake ni wana wa makuhani waliokuwa wamelelewa katika msingi wa kweli, waliokuwa wamelelewa katika hiyo njia, wakaweka mikono juu ya ile sadaka kwa ajili ya kuitoa kwa ajili ya utakaso wa mioyo ya wana wa Israeli, kwa ajili ya utakaso wa ajili ya moyo, kwa ajili ya madhabahu, nyumba ya Bwana ambayo ni hema ya kukutania na vyombo vyake vyote. Bwana akasikia kuomba kwao. Tunaendelea hapa, hatua ya sita hii. Kisha akamleta yule ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, na Haruni na wanawe wakaweka mikono yao katika kichwa cha huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi. Mstari wa 15, sikiza ito point yangu. Kisha wakamchinja na Musa akaitoa damu yake akaitia katika pembe za madhabahu pande zote kwa kidole chake, akatakasa madhabahu, kisha akamwaga hiyo damu hapo chini. Nisikize mtu wa Mungu, nikufunie ukweli ulivyo. Tunaona anafunua ukweli. Musa aliyetegemewa na Bwana, aliyekubalika, Musa aliyetumiwa na Bwana katika dhama za kipindi kile, anaichinja ile ng'ombe, anaitakasa madhabahu, anachukua ile damu. Damu katika kimujibu wa Biblia, damu inaonekana kana kwamba ni uhai. Damu ni uhai. Damu ni uhai.
Damu ni kama nuru, ni patanisho. Bwana atusaidie sana. Tunaona huyu Musa hapa anachukua mkono wake kwenye kidole chake pembe zote za madhabahu, anaitakasa, kisha damu anaimimina ndani ya madhabahu. Bwana Yesu tusaidie sana. Usisahau kwamba kipindi kile damu ilihusika ili mtu asamehe dhambi zake. Usisahau kwamba kipindi cha Agano la Kale, yani ilitakiwa, ilimlazimu ng'ombe mdume aliye mzuri aliyenona achinjwe, damu yake, uhai wake utoke, ili abebe dhambi za yale makutano, ili abebe dhambi yale makosa ya wale wanadamu waliokuwa na mioyo migumu, ili abebe mioyo, abebe zile dhambi, azichukue zile dhambi, ile damu izichukue zile dhambi za Musa, azichukue ile dhambi za Haruni. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo damu hakukufanikiwa, pasipo damu haikuwezekana kabisa. Kuna kitu nadhani umenielewa. Kama uko na mimi hapo na nisikiliza vizuri kwa makini, unaweza ukasema mtumishi wa Mungu, sasa tunaelewa. Maandalizi tumeona ameanza kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaendelea hapa. Ikiwa umenisikiza vizuri hapa, ikiwa umenisikiza vizuri hapa, ikiwa umenisikiza vizuri ule mstari wa 14 hapa alivyozungumza, mstari wa 15 hapa imezungumza vizuri, natamani kurudia. Unaweza ukasema mtumishi, tunakuelewa. Kama unanisikiza vizuri na kama unanielewa, unaweza ukasema mtumishi wa Mungu tunakuelewa, mtumishi wa Mungu tuko pamoja. Sikiza. Kisha akamchinja baada ya kujiweka tayari, baada ya kujiweka tayari ili Bwana atakaposhuka awatazame kimwili, awakute wakiwa salama, awakute wakiwa wamejaa mioyo ya toba, wamejaa mioyo ya unyenyekevu, ili Bwana apate kuwatakasa, ili Bwana apate kuwahurumia. Bwana aliwasikia. Tutapata huko mbele kuwaona. Kisha akamchinja na Musa akaitoa damu yake katika pembe za madhabahu pande zote, kwa kidole chake akaitakasa madhabahu. Kisha akaimwaga hiyo damu hapo chini, ikaanza kunena mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Chini ya madhabahu na kuitakasa ili afanye upatanisho kwa ajili yake, ili afanye upatanisho kwa ajili yake. Ukisoma neno hapo inasema kwamba Yesu Kristo ndiye patanisho aliyetupatanisha sisi na Mungu wetu. Haleluya. Ili aliweze kulipatanisha hilo kutano.